Gilly Bonny Online TV.
Maeneo mengi ambayo huwa napita mimi, watu huwa wanajaribu kunidanganya danganya, na mimi ukinidanganya na kuchukulia hatua hapo hapo. Kama kuna kitu siogopi ni kumchukulia mtu hatua ambaye amekosea. Hiki kilichofanyika katika shule ya msingi Mwachambia ni aibu. Ni aibu kwa serikali, ni aibu kwa idara nzima ya elimu, ni aibu kwa walimu wote nchini. Kama kuna kitu ambacho serikali tunapambana nacho asubuhi, mchana, jioni, ni kuhakikisha walimu wanakuwa na nyumba bora, wapate makazi bora, ili wawafundishe watoto wetu wakiwa katika mazingira bora. Sasa serikali imeleta fedha tangu mwaka jana mwezi wa 6, ikamwambia wewe mkuu wa shule utasimamia, mwenyekiti wa kijiji mtasaidiana na mkuu wa shule kusimamia, mwenyekiti wa serikali. Sasa mwalimu mkuu ndio ambaye anaongoza hujuma ya mwalimu kuwa na nyumba, wakati katika shule hii darasa linatumika nyumba ya walimu. Ni aibu. Hivyo tunawaeleza nini Watanzania? Unalalamika una nyumba, tunakuletea hela na vifaa, unaiba. Ili maana yake ni nini? Muendelee kukaa kwenye madarasa? Sasa hii ndio mifano ambayo inapaswa kuonyeshwa Tanzania nzima, watu wajue kwamba serikali tunapambana kweli kweli, lakini kuna watu wanaturudisha nyuma. Na kwa nania hapa mfano huu niwaambie tu wote tunaopeleka fedha za umma huko waliko, tafadhali wamalize miradi ya serikali wote, wawe ni walimu, wawe ni mtu yoyote ambaye tunampelekea fedha kwenye miradi yake, na hususan miradi ya elimu ambayo mimi nasimamia. Sitakuwa na huruma na mtu hapa ambaye atahujumu. Bahati nzuri hapa hatua zilishachukuliwa mapema kwamba mwalimu mkuu hapa mpaka sasa hivi ana kesi iko na yuko ndani.
Na yuko ndani, ana mwezi mzima hatujampata dhamana.
Mwenyekiti wa kijiji amevuliwa madaraka kwa sababu naye amehusika kwenye wizi. Sasa matokeo yake hili limekuwa kama gofu. Kwingine hata plasta hazijapigwa. Hii ni aibu na ni fedhea. Kwa hiyo niwaambie na wengine wote huko nje, tunazunguka na wasifikiri kwamba serikali imelala. Serikali haijalala. Na kama kuna kipindi tutakuwa wakali mara mbili zaidi ni katika awamu ya 6 ya mama. Ndio watu wanaona kwa ni mama, yaani wanachukulia mama. Tafadhali, wanasema msipime kina cha maji kwa miguu, mtazama. Tutawachukulia hatua watu wote ambao wataendelea kuhujumu miradi ya serikali.
Kama ilivyo adha ya serikali, tumepata fedha ikiwa ni kuondoa changamoto katika sekta ya elimu, na moja ya tatizo kubwa sana ni nyumba za makazi ya walimu. Tukapata fedha hizo zikaja, tukawa nazo na tukaanza ujenzi hapa. Tumepita kwenye changamoto mbalimbali, mojawapo ni usimamizi wa jengo hili lenyewe. Kwa hiyo utaona tumepata kazi hiyo, imekuwa shida, lakini pia kwa kuna shida pia hata ya uongozi wa shule hapa tokea mwanzo. Hiyo nalo ikawa ni changamoto nyingine. Kafika wakati tukasema tufanye nini, tutafute namna tunaweza tulete mtu mwingine. Kufanya mabadiliko, afisa elimu akaleta mwalimu mkuu mwingine hapa, tukadhani tumetatua tatizo. Kwa hiyo akawa hapa na akabidi moja majukumu aliyopewa pia ni kusimamia shughuli za ujenzi.
Kitu kaja kubaini pia tuliyemleta ndio anahusika kwenye ubadhirifu wa ujenzi wenyewe. Tunashukuru sana wananchi wakatoa taarifa kwamba jamani, kuna vitu vinaibiwa huku. Kuna vitu ambavyo tadhani mwalimu mkuu anafanya anapakia. Kwa hiyo tulituma askari na of course kuna mtendaji wetu na alishiriki pia kumkamata, akakamatwa na tukatuma askari wakamchukua, mpaka ninavyoongea mpaka saizi yuko ndani, yuko na kesi na inaendelea. Sasa na tukaja kuta kwamba vitu vingi tulishapigwa. Sasa unapofika katika hatua kama hiyo, huwezi kusema lipa rudisha vyote. Na sasa kabisa yuko kwenye mikono ya sheria. Sasa hiyo ni issue ya kesi inaendelea. Lakini bado adhima ya serikali ya kuhakikisha kwamba changamoto katika sekta ya elimu zinaondoka haijatimia, sababu hii ndio hali tulionayo na nyumba ilivyofikia na fedha umepata maelezo mwenyewe, tuna 10,000 kwenye akaunti. Sasa 10,000 itafanya kitu gani?
Zote. Hata tulipogundua tatizo lipo kwa upande wa mwalimu, bado hatukuishia tu kwa mwalimu. Baadaye tukagundua pia tatizo kubwa lililokuwepo ni tatizo la mwenyekiti wa kijiji. Tatizo la mwenyekiti wa kijiji pia lilitusumbua sana mheshimiwa, lilitusumbua sana. Namshukuru pia DC baada ya kugundua kwamba tatizo la mwenyekiti wa kijiji pia alikuwa anashirikiana na mwalimu, na yeye tulichukua hatua na wananchi hawa wenyewe binafsi kwa kushirikiana na mheshimiwa DC, nadhani ndani ya mwezi mmoja uliopita na yule tulimuondoa. Kwa hiyo haikujalisha kwamba ninajua kabisa ni chama chetu, lakini kwa sababu alivunja sheria na kukiuka taratibu za kiutendaji, na yeye tumemuondoa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.